Anaonekana mpole na mwenye nguvu. Anacheka na wanafunzi wake, usijue amekuwa akifundisha wanafunzi hawa somo la sayansi kwa zaidi ya saa 47. Tata Wekesa anasema imekuwa ni ndoto yake kuivunja rekodi ya mwalimu wa sayansi aliyefundisha saa nyingi zaidi duniani. Mada moja baada ya nyingine, Tata anasomesha wanafunzi hawa katika maabara ya chuo kikuu ya Multimedia huko Rongai. Mle ndani ya maabara kuna saa kubwa inayoonyesha muda ambao Tata amekuwa akifundisha.
The last time when we hit stop for the timer. So I actually don't have many words to say because it's a lot of work and it's not easy.
Baada ya saa 3, Tata anapata fursa ya kuchukua mapumziko madogo ya kiafya, anapata fursa ya kuenda msalani. Vile vile, Tata anapata fursa ya kuzungumza na jamaa zake wachache walioko. Wanafunzi wamewekwa katika vikundi vinne na wanaingia darasani kwa zamu. Tata anaitekeleza shughuli hii usiku na mchana.
I was a bit overwhelmed yesterday. I was very tired. I was in pain, but God gave me strength, and I'm praying that all goes well.
Tata alianza safari yake ya kuivunja rekodi Jumanne tarehe 13 Februari na anatarajia kumaliza Ijumaa hapo kesho tarehe 16 Februari saa 3 asubuhi. Kathiravan Pethi aliyeivunja rekodi hiyo mwaka wa 2008 baada ya kufundisha kwa muda wa saa 50. Tata anajaribu kuivunja rekodi hiyo kwa kufundisha kwa muda wa saa 66. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.